Kama unaingia kanisani lakini matakwa yako sio ya kuingia mbinguni, heri ungelibakia nyumbani. Heri ungelibakia nyumbani. Mtu yeyote aliyeokoka, kama ulimwamini Kristo Yesu ukaokoka, wokovu, kuokoka ni kuepuka na jehanamu ya moto wa milele. Amen. Ni kuepuka jehanamu, moto wa milele. Kama nimeokoka, hayo nayaweka moyoni mwangu, siku moja nisiingie jehanamu ya milele, kwenye ziwa la moto. Ndio focus yangu hiyo. Wokovu ni kuepukana na ziwa la moto. Mungu atusaidie. Huyu mtumishi kwa neno lake Mungu anasema kwamba Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Tunasimama. Tukimaliza hii wimbo tunaenda kumshukuru Mungu wetu kwa ulinzi, ametulinda juma yote nzima. Ametulinda, ametupigania vita. Tumeenda kwenye kazi za mikono, tunaenda tukarudi. Kuna wengine ambao wamesafiri lakini hawakurudi. Ndio maana lazima tumshukuru Mungu. Sisi tunamshukuru Mungu. Kuna wengine ambao wamelazwa hospitalini, hawajiwezi. Wako naomba Mungu awatoshe duniani, lakini wapi? Wengine wamekimbia vita, wengine njaa, shida mbalimbali duniani. Sisi ambao tumeneemika tukamwamini Yesu, tuna furaha ndani yetu ya milele. Ninavyoomba kweli, najua yaliyo
Yaliyo mema
kwangu,
najua
katika
katika shida
waweza
waweza
wanijua
wanichukua mimi na masumbuko yangu,
wanijua
wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu.
wanijua ona katika
Katika uchungu
naweka
naweka roho yangu
uliye
uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini
kuita ona
naona tumaini
Baba naona Baba
naona tumaini Baba, katika jina la Yesu.